Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa bi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumaliza hadhara yetu ya Mtume hapa Mwanza Buswelu kwa ajili ya kumuadhimisha Bwana Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hadhara alhamdulillah imefaulu, kila jambo limekwenda vizuri kwa umakinifu, kwa nidhamu, hakuna matatizo ambayo kwamba yanapatikana katika mahafla yetu ya mawalid, ya kucheza michezo ambayo kwamba si yetu, ya kusema ambayo kwamba maneno si yetu, ya kukosa nidhamu. Majlis yamekwenda vizuri sana, na majlis kama haya lao atatokea Mtume S.a.w angefurahi, ingeona kweli watu wanipenda kwa namna walivyokuwa wakiitikia, kwa namna walivyokuwa wametulia, kwa namna walivyokuwa wakitoa kasida, wakiitikia kasida. Na tumepata bahati kupata mashehe zetu, wanazuoni wetu ambao ndio baraka zetu, Sheikh Walid, Sheikh Athman, Sheikh Muharram, ambao wamepamba na wamezungumza vizuri kabisa, mazungumzo ambayo kwamba yenye faida, mazungumzo ambayo kwamba yalikuwa mazuri, na hivi ndivyo takana, na hizi ndio khutba ambazo zinazopendeza haswa katika hadhara za Mtume, ziwe zina elimu, ziwe zina faida, ziwe zina fikra, ziwe ni zenye kupendeza, ziwe ni zenye kufurahisha. Na sisi tumewekwa mwisho kwa sababu ndio waandazi na ndio maasaba tena. Asaba upata ama upata, lakini mimi ni hivi sikosi. Nikikosa basi tapiga katika aslu masala. Kwa hivyo sala tapanda tapata vile vile. Na wengine hakuna kupandisha aslu masala. Takosa basi kaizia wale zake. Lakini kwa umo basi itabidi tuone tena masala ya pili katika faraidhi kupiga adadu ruhusi ala asli masala. Kwa hiyo kupiga mara tatu basi kwa mimi nitapata. Tumsalieni Mtume,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
tumsifuni Mtume,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
tumpendeni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume aliko katika nyoyo zetu. Nabii hayyun, Mtume uko hai katika nyoyo zetu. Katika maudhui ambayo nataka kuyatoa, hatoruka katika mada ambayo kwamba zimetolewa. Tarudi hapa hapa ili tutoke na message na ujumbe na risala ambayo tumepata katika hadhara hii. Risala kubwa ambayo tumepata kwa Ustadh Alwalid, ametuelezea vitu viwili. Ametuelezea fadhlullah na albaraka, fadhila za Mwenyezi Mungu na baraka. Na hizo fadhila za Mwenyezi Mungu ndio baraka, na hiyo baraka ndio fadhlullah. Zote hizi siku moja tu hizi. Je, hiyo fadhlullah ni nani ama ni nini? Fadhlullah kubwa ni Bwana Muhammad Katika majina ya Mtume jina moja tu fadhlullah, na Mungu ambaye kana fadhlullah alayka, fadhlullah na adhim ndio Rasulullah.
Sallallahu alayhi
Ile kwa ismu kana na khabar kana zote za Mtume tupo. Wewe umekana zaidi qaima ka qaima ni mwingine, yule yule zaidi ndio qaima, kwa sababu ya habari amfuatia ile ismu. Haya masala ya kina na ni fadhlullah ndio haya maulidi ndio tufurahikia fadhlullah. Fanasi Quran, qul bi fadli llahi wa bi rahmatihi fabidhalika fadlullah rasulullah na rahmati rasulullah. Ibn Abbas katika Dur Mansur asema fadlullah ni al-ilm wa bi rahmatihi ni Mtume Rasulullah. Lakini hiyo elimu ndio Mtume wa qul rabbi zidni ilma.
Mungu nizidishie elimu. Yeye ana elimu lakini aombe Mungu amzidishie elimu. Mungu mwenye kutoa elimu kisha naye azidishie elimu. Na hakuna katika Qur'ani yote alianza Mtume muombe Mungu amzidishie isipokuwa elimu. Kwa hivyo zidna ilma ikaja kwa nakira bimaana takthir, elimu nyingi. Na ndio Mtume ni elimu, ama Mtume si elimu. Sura ya kwanza, aya ya kwanza ni Iqra. Iqra ni kusoma ni Rasulullah. Qul bi fadlillah wa bi rahmati fabidhalika falyafrahu, na kila kingine fabidhalika faltafrahu, furahini. Sasa makosa gani? Mungu amesema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake kusema furahini, na sisi tumefurahikia Mtume, kosa letu tukasirika Mtume. Akamwambia kwa fadhila rahmati nini? Fatafrahu, kasirikeni, tafrahu. Akamwambia falyaghdabu, kasirike. Dini yetu ni dini ya furaha. Wala sio taka furaha, basi hataki furaha. Watu wa motoni ndio hataki furaha. Ndio kwa Malik hajacheka kabisa, maisha yake hajacheka. Sio hajacheka na watu, ula hajacheka na yote, hata sio kwa watu hajacheka na wao. Kwa hiyo sisi watu wa peponi. Je, peponi kuna furaha, kuna hasira? Nasema sisi. Kwani Mtume hafai kufurahikiwa? Kuzaliwa Mtume amefurahikiwa, amefurahikiwa na kila kitu. Kubura Mtume amefurahikiwa, hasisi kufurahika tunakosa gani? Kwa mfano Allah ni Mtume, ndiye Mtume ndio fadhila ya Mwenyezi Mungu, ndio ubora wa Mwenyezi Mungu. Adhim ndio Mtume, innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hiyo tumefurahikia ile fadhila ya Mwenyezi Mungu, na ndio hii. Fadhila ni kitu ambacho kwamba kiliyozidi, ndio fadhila. Fadhila maana kitu kimezidi. Kwa kana fadlullah, iwe fadhila ya Mwenyezi Mungu alaika adhima. Wewe Mtume tena kwamba fadlullah alaika, juu yako adhima ni kubwa, maana ni fadhila ya Mwenyezi Mungu iko juu yako, ni kufunika wewe Mtume. Kisha tukaambiwa kuna baraka, na baraka kwa ajabu leo ndio kuandama Rajabu, na Rajabu ni mwezi wa baraka. Mtume aliomba dua, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa balighna Ramadhan, Mungu tubarikie katika Rajabu na Shaabani na Ramadhani. Kwa hivyo sisi tuingia leo mwezi wa baraka, tumsifu Mtume wa baraka, na tutakwenda na baraka mpaka Ramadhani.
Mtume. Sallu ala rasulillah.
Rajab ni baraka, Shaabani ni baraka, Ramadhani ni baraka. Rajab kwa nini kama baraka? Ndio katika hadithi inasema Rajab shahrullah, ndio mwezi wa Mungu, mwezi wa Mungu na baraka. Kwa nini Rajab ina baraka? Ndio mwezi mimba ya Mtume iliingia katika Rajabu. Mama Amina alipata mimba mwezi wa Rajabu, akazaa fungo sita. Kwenye hesabu kutoka Rajabu mpaka fungo sita ni miezi mingapi? Kuna baraka. Rajab ndio una baraka, ndio Mtume alikuwa kupata daraja na cheo kuna Isra na Miraji. Na mwisho wa Rajab ndio alipokufa Imam Shafi. Imam Shafi mwisho wa Rajab. Na Rajab ndio ilianza safari ya jahazi ya Nabii Nuhu. Ilianza Rajab ikamesikia Ashura, Muharram. Rajab, Ramadhan, Rajab, Shaban, Ramadhan, fungu kwanza, fungu pili, fungu tatu, fungu sita mara. Rajab, Shaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram. Kwa hiyo Muharram haikumalizika itakuwa ni miezi sita, yaani ndio safari. Kwa leo tukakaa mwezi ambapo tunasema Allahumma barik lana fi Rajab, na ndio kakaa ajabu Waswahili. Miezi yote iko majina ya Kiswahili isipokuwa ni miezi mitatu ya Kiswahili. Fungu kwanza, fungu pili, fungu tatu, fungu nne, fungu tano, fungu sita, fungu saba, fungu nane, fungu tisa. Hakuna sema fungu 10, wala fungu 11, wala fungu Rajab, Shaban. Ama sivyo? Ndio nakumbuka Sheikh Bisheka, kuna mmoja Misri aliuliza jina lako rasmi, akasema ana Rajab Shaban. Yule bwana akauliza hal anta muslim? Nikumbe ni Rajab, babangu ni Shaban, babu yangu akauliza wewe ni Muislamu? Na shekhe, sikuambia mimi ana Oktoba, Novemba, Disemba, nakuza ni Muislamu. Mimi kwa majina meza ya Kiislamu, jina la Kiislamu, sheikh mzee Muislamu. Kama mimi ni Oktoba, Novemba, Disemba, kwa anta Muslim. Utaitwaje Rajabu na si Muislamu? Tumsalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Baraka. Nani mwenye baraka? Unajua baraka siku kila mara. Ukisoma Qur'an sio kuna miti na baraka, kitabu kina baraka, family na baraka, eh?
Shajarati mubarakatin, maji yana baraka, unazama na samai ma mubaraka. Alkaaba jiwe ina baraka, jiwe ina baraka. Lakini hakuna mwenye baraka kubwa kama Bwana Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unajua si makosa kusema mtume ana baraka, makosa. Mtume ndio machimbuko ya baraka, yaani baraka zote zatoka kwa mtume, na hizo zote zimepata baraka kwa sababu ya mtume.
Sallallahu alayhi sallallahu alayhi
Na mwenye kupenda mtume ana baraka za mtume, mwenye kumswalia mtume ana baraka za mtume, mwenye kufahadra za mtume ana baraka za mtume.
sallallahu
Nabii Isa asema wajaalani mubarakan, sio maana jaala mjalia, ameniumba mimi na baraka. Ikiwa Nabii Isa na baraka, je, Bwana Muhammad?
sallallahu alayhi wasallam.
Tena ajabu ya mtume, vitu vyake vyote vina baraka. Hakuna kitu hata kimoja cha mtume kina baraka. Maneno yake, vitendo vyake, sura zake, nywele zake, nguo zake, kila kitu cha mtume kina baraka. Mpaka yale mate ya mtume yana baraka, mpaka nywele za mtume zina baraka, mpaka lile jasho la mtume lina baraka, mpaka ukiangaliwa na mtume utapata baraka za mtume, ukiguswa na mtume utapata baraka za mtume, mpaka nguo za mtume zina baraka, mpaka viatu vya mtume vina baraka.
Sallu ala rasulillah. Allahumma salli.
Je, nani ambaye ana baraka hizi? Baraka kila kitu. Leo nywele za mtume zilikuwa na baraka, ikawa fanya nini? Maswahaba wakizipigania nywele za mtume, wakizipigania. Mtume akinyolewa, basi mpaka kupangwa mwenye kuandaa, muandazi wa nywele, sio muandazi wa chakula. Anaandaa watu, anawapa nywele za mtume. Tena kunakuwa foleni swafu, na kila mtu anapaa nywele moja ama miwili, moja ama miwili, kumswalia mtume.
Allahumma salli sallim.
Kisha namsikia mtu anatoka, mtume kama mimi. Kama mtume nani? Nywele zako nani zitakazo? Hata ukinyozi mwenyewe hazitaki, kinyozi hazitaki. Hata kunyoa kaza pale pale chini, sio nywele zako. Basi fagiliwa mtume kama yeye. Nywele za mtume hazianguki shehe. Anas asema kuwa na nywele ya mtume kwangu mimi napenda zaidi kushinda dunia na zilizomo ndani ya dunia. Yaani hajali mali, hajali pesa, hajali hela, hajali mashamba, kwa sababu ana nywele za mtume.
Allahumma
Na ndio zenye ushindi. Sayyidina Khalid asema wakati mmoja kwa katika vita, mwili wa Sayyidina Khalid ameacha vita, aanza kutamba tamba chini, anatafuta. Kisha muda akapakana, akaonekana achukua kofia tena ya zamani. Watu wakamwambia Sayyidina Khalid, baada ya vita, vita vimechacha, wewe umetafuta chini, kofia lako hilo hata halifai kama. Akajua kuna wengine huvaa kofia, wengine huvaa vibandiko. Kuna kofia na bandiko. Utavaa kofia tafikiri bakuli la vichuzi ile. Kumbe ni kofia ile. Hajui kuvaa kofia kama kuambia na Sheikh Muharram hapa, wengine zitafukua mpaka msikitini ndio pake. Wengine mpaka afiliwe ndio avae kofia. Uone kofia ina mnara kama mnara msikiti. Sasa tuweza kuona kofia yako iko mbona wewe wazima kofia na ina thamani kwenye vita? Akamwambia hii ni kofia, ndani kuna unyele wa mtume.
Allahumma salli sallim alayhi.
Hapa nimeipigania kofia kwa mambo mawili. Sayyidina Khalid asema upande upigania wa kwanza, naogopeni kofia sengewacha akachukuliwa na makafiri wakaudharau unyele wa mtume. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, mimi nina itikadi Sayyidina Khalid kwa kuwa unyele wa mtume una baraka, na mimi kuvaa unyele wa mtume baraka na shinda katika vita, katika jihadi. Kwa mimi napata ushindi kwa sababu katika kofia yangu kuna unyele wa mtume.
Sallallahu
Mtume ana baraka kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye viatu, sio kwenye mguu, kwenye viatu. Na hivyo viatu vya mtume vina baraka. Na kwa nini vina baraka? Kwa sababu zimevaliwa na mtume.
Allahumma salli sallim.
Siri ya mtume yote iko kwenye viatu, kwa sababu ile viatu imebeba kila kitu cha mtume. Nywele za mtume imebeba na viatu, macho ya mtume imebeba na viatu, pua ya mtume imebeba na viatu, nguo za mtume imebeba na viatu, moyo wa mtume umebeba na viatu. Viatu ndio viatu, viatu ndio hivyo. Viatu vimekuwa mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu hazikuvuliwa. Viatu havikuvuliwa. Nabii Musa katika ardhi ikhlan alayk, kwenye ardhi, kwenye majiwe, kwenye mchanga, ikhlan alayk. Ule katika arshi hakumwambia ikhlan alayk, hakuna nasi. Madamu hakuna nasi ni hifadhi.
Mambo mengine mpaka uulize lilikuwepo la fadha ile kwa huwa haliko basi ndio liko. Kwa akapanda na viatu ile ni viatu lakini ni taji. Ikapaka ile kiatu cha Mtume mpaka mfano wa kiatu cha Mtume umekuwa unasiri kwa sababu ya Mtume.
اللهم صل.
Mpaka akatoa mashairi Sheikh Yusuf Ismail Hamd, Said Ibn Mas'ud bi khidmatin aliha wa na Said bi khidmati mithaliha. Asema Abdullah ibn Mas'ud amepata bahati kwa Mtume kwa kushika viatu vya Mtume, na mimi nimepata bahati kutumikia mfano wa viatu vya Mtume. Yaani Abdullah ibn Mas'ud alifaulu kwa vitu viwili, kushika viatu vya Mtume na kushika mswaki wa Mtume wa kidogo. Angalia mahaba haya. Leo ukishika viatu vya mtu mkubwa, tunaambia ni istimari, ni koloni, mambo gani? Mimi tunaambia bid'a ni shirki. Mashallah, hizo ndo kama soda hizo, bid'a shirki, kufuru, bid'a shirki. Watu wabeba viatu. Tena Abdullah ibn Mas'ud akibeba viatu siku hata anaweka mahali, anaweka kwenye makapa yake. Mtume akimaliza anamwekea, anamwambia haya, tumswalie Mtume.
اللهم صل.
Hayo wala halipi mshahara, si mtumishi. Lakini ubeba viatu wakubwa wale wana mshahara mwisho wa mwezi. Yeye ametumikia na mswaki, angalia mswaki. Lakini Ibn Mas'ud chake kigongo mswaki. Lakini ajua pata nini. Tena Mtume alikuwa hana gharama mswaki. Hata mswaki wala kwenye miti akavunja mswaki basi. Wakati mmoja Abdullah Mas'ud afuta mswaki, yule jamaa akamwona miguu yake membamba, akaanza kucheka. Maana Ibn Mas'ud alikuwa ni fupi, dhiraa mbili. Watu wakiketi wao wamesimama ndio sawa sawa. Haja watu wakisimama ndio. Maana kiketi ni kwa size yetu hivi. Mloketi ni lakini akimtumikia Mtume. Watu wakaanza kucheka masahaba kwa yule muundi, wakasema mbona huyo mwembamba nini? Mtume akamwambia haya miundi miwili Abdullah ibn Mas'ud leo yakapimwa baina mbingu na ardhi, haya ingekuwa ni mizito zaidi kushinda mbingu na ardhi.
الله.
Yale miguu miwili membamba yalimpenda Mtume, akamtumikia Mtume, akapata bahati. Mtume alikuwa na baraka mpaka dua yake ilikuwa na baraka. Mtume akiombea chakula kilikuwa kina baraka. Jana sio chakula cha watu wanne, wakala watu wangapi? Watu 3000. Chakula cha watu wanne, baraka hizo. Maji hakuna kwenye kisima kufanya baraka. Maji uchungu muda huwa tamu. Maji kidogo muda sio kama ile tu Musailama aliposema ni Mtume, jamaa akamwambia tuna kisima chetu kina chumvi maji yake, tuombe dua kiwe tamu. Basi aliposoma dua Musailama, kile kisima baada ya kuwa na chumvi kani uchungu kama subiri. Ikazidi kwa sababu kukosa baraka zake. Hata kushindana na Mtume. Kwa Mtume akibakia chakula, maji, akimshika mtu ule Abu Mahdhura kwa nywele zake mpaka zikishuka chini. Hapa kwa mkili mpaka chini. Akaweza mbona na mkili mrefu, akasema hapa nilishikwa na Mtume akanisimamisha. Kwa hivyo ningeenda kwa kinyozi, nikimwambia nikate, takata baraka za Mtume. Akaamua asikate nywele kwa sababu ameguswa na Mtume. Baraka hizo. Anas bin Malik aliinuka msikitini akasema hichi ni kitanga changu. Hichi kitanga changu hichi. Muona kaonyesha watu. Akasema hichi kitanga kimembusu Mtume, kimemshumu Mtume. Watu walipoambiwa hivyo walianza foleni, wakataka kugusa na kubusu kitanga kilogusa ngozi ya Mtume. Tumsalie Mtume.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Licha yote ma tanahama nuhamatan illa waqad fi kafirajin fadalaka biha wajha wajha. Tumsalie Mtume.
اللهم صل وسلم عليه.
Wa idha tawadha kadu yaktatiluna min fadhuli wudhi wa min wudhi. Mtume akitawadha huwa ni vita shekhe. Kila mtu anataka maji ya Mtume. Na kaka kisayansi maji ya kutawadha huwa yana germs yana ugonjwa, lakini maji ya Mtume ni dawa. Watu wanapigania maji Mtume akitawadha. Basi maswahaba wale wanazuoni wanasema yule aliyokosa kugusa Mtume atamgusa yule aliyomgusa Mtume. Tumsalie Mtume.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Wewe maji ya Mtume mimi sipata, atakuja kwako kwa mkono wako nijipanguse. Tena kadu yatakiluna min wadhui, si wudhui, min wadhui, yale maji. Wadhui ni maji, wudhui ni ule udhu wenyewe. Watu wapigania maji ya udhu, wapigania hela sasa. Tumsalie Mtume.
اللهم صل.
Yaktakiluna masahaba leo utukufu wao watakavita kwa sababu wataka maji ya udhu Mtume. Wama tanakhama, wama tanakhama. Hiyo ma iangalie ni nafya ama ni ismu sharti jazim, Yani kokote kitoa kororo na hatoi kororo ila wakati fi rajulin. Badala Mtume kitole kohozi, kohozi hivi basi jamaa lilikuwa halishuki chini, kila mtu amelikinga. Badala kabiha wajha wa jildahu.
Mtu ajitia kohozi la Mtume, mtu anajipaka kwenye uso na ngozi. Wewe waweza kweli kutoa sema kweli. Mke wako unampenda kweli kweli, hebu hata kohozi mfanye hivi. Ndio fanya. Wapende kama kama na wewe, yeye kwa watu sio kwa wewe nakupenda. Silali, siamki, sitembei. Vitu zote ufanye lakini kwa duniani. Huli, ulali, huli sikutosha kufa. Mwambie maneno mia ya mahaba, lakini hilo la kororo hilo hapo samahani. Kohozi kwa kutakata ama sivyo. Na ndio sifa na manake neno lote unalomwambia atakujibisha vizuri. Ila neno moja hakujibishi. Mwanamke ukimwambia I love you, I love you. I love you 2, I love you 4, I love 100, I love 400, kila kitu. Nakupenda bado nakupenda sana. Wewe moyo wangu atakuwa kwa yangu. Lakini message moja hakurudishi. Mtumie hela tu. Sema mume wangu nimetumia hela 10,000, basi mimi nakurudishia 20,000. Hata siku moja. Ashawahi, mke wako ashawahi kweli tu. Ukimweza 20 atamwambia mume wako asitoshe niongeze 20. Ni hapa hizo. Na mwanamke akiwa na mimba huwa anaumizwa, hapendi chochote. Hapendi watoto wake, hapendi mume wake, hapendi nyumba yake, hapendi kitanda chake, hapendi chakula. Vitu vyote anavichukia mpaka wazazi wake. Lakini kitu moja hakichukii, hata siku moja. Sasa sio kama mke wako achukia, hela hachukii. Haushawahi? Mwanamke ashawahi kuchukia hela? Mke wako ana mimba hata mwito achukia, upeleke hela, asema kate kate tu, tupa kwenye taka hizi. Haushawahi? Kama shawahi, mashallah, wewe kweli ana mwito wewe. Tumsalie Mtume. Kwa hivyo Mtume ana baraka. Na mpenda Mtume ana baraka. Na inamsalia Mtume na baraka. Na kizazi cha Mtume kina baraka. Kwa nasi ya Qur'ani, atajabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt. Rehma za Mwenyezi Mungu na baraka ziko kwa nyinyi ahlul bayt. Masharifu utake, usitake, upende ukatae, wana baraka kwa nasi ya Qur'ani. Na wewe usiyapenda masharifu, hata ukiswali uombe masharifu baraka. Muombe. Sala Mtume ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, salata ala sayyidina wa ba na wahabi wako wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama wahabi kweli ndio ile ali sayyidina Muhammad. Swali taswir. Na si baraka tu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Lakini siku tutasikia kama naambia sio mambo fiti, jambo Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwenye rahma kuna baraka na kwenye baraka kuna ndio hizo nyingine, Jumaa mubaraka, Eid mubaraka. Lakini kuna kilima kimoja ambapo watu wanakipenda lakini katika Kiarabu hakipendekezi, kusema mabruk. Katika Kiarabu hakuna mabruk. Mabruk ina maana mubaraka ni baraka. Kuna baraka ibaraka. Lakini mabruk kutoka na baraka. Baraka ni kupiga magoti. Sababu mabruk, mabruk, umepiga na magoti wewe. Mwambie mubaraka, Juma mubaraka, Eid mubaraka. Leo kiswali katika kunuti, Allahumma hadina waafina watawallana wabarik fima.
ثم توليت بارك.
Eid mubarak. Katika tahiyatu, tahiyatu. Je, hizo baraka ziko sasa? Kuna watu wengine wana baraka, kuna watu wengine wana halaka. Wengine wana baraka, wengine wana halaka. Wengine ukiwa nyumbani ni baraka, ni kheri, wengine ni halaka. Wengine ukipenda ni baraka, wengine ukipenda ni halaka. Kuna farq baina baraka na halaka. Baraka ni baraka na halaka ni kuangamia. Baraka Qur'ani na baraka hata kitabu na sanaa mubaraka. Qur'ani mvua wanasana mnasamai maa mubaraka. Zote zina baraka hizo. Kwa hivyo sisi tukitaka baraka tumpende Mtume.
اللهم صل وسلم عليه وعلى
Fuate sunna. Unajua sunna za Mtume zina baraka. Kila mwenye kushika sunna za Mtume ana baraka. Ule mswaki ukipiga pia una baraka. Ukiingia chooni, ukaingia na guu la kushoto, ukatoka guu la kulia pia kuna baraka. Yaani kufuata sunna za Mtume. Na ukiwapenda wanaopendwa na Mtume pia kuna baraka. Na majina pia yana baraka. Jina kama majina mengine hayana baraka. Usenge mtu mwingine mche taabu, kule atakuwa na raha wewe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, tumepata kalima kutoka kwa Sayyid Jafar. Na sina haja hata ya kuyarudia aliyoyasema, ni masomo ambayo yameeleweka. Kwa hiyo alhamdulillah tumefidika, na pia naye tumwombee dua Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la heri na ampe umri mrefu wenye heri pia.
Amin ya Rabbi. Amin.
Na kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu yeye ndiyo mfunga maneno, kinachofuata sasa ni kupata tu tamko la shukurani